Mbawa zako mama uweze kuruka, umenifundisha mema mengi yasohesabika. Sitaki kukuacha, please follow me.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavisubiria kwa hamu kubwa ni ujio wa ASLAY tarehe 29 mwezi huu wa 11 mwaka 2022, itakuwa ni siku ya kesho. Anarudi rasmi kwenye game baada ya kutoweka kwa muda kidogo. Nadhani mnafahamu hilo. So ASLAY siku ya kesho anakwenda kuachia mikwaju miwili. Track nambari 1 inaitwa Moza. Hii Moza amemwimbia mama yake mzazi ambaye tayari amekwisha fariki dunia, tuko naye tena duniani. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika Moza, katika kurudi katika safari yangu ya muziki, ningependa kuanza kwa kusherekea mema yote ya mama yangu na wimbo huu maalum kabisa kwa ajili yake. Kwa hiyo wimbo huu wa Moza ni maalum kabisa kwa ajili yake, lakini pia ikumbukwe, nadhani mama ya, I mean mtoto wake na ASLAY pia anaitwa Moza. Track nyingine ni ambayo yuko na Harmonize. Hii ndio imekuwa ikiongelewa sana, inaitwa Follow Me. Nimesikiliza tayari kionjo chake na imani itakuwa bonge moja la ngoma. So tusubirie tuone ujio wa ASLAY utakuwaje. Waswahili waliwahi kusema kwamba kimya kingi kina mshindo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivijudge ni ASLAY kupick side mapema. Yaani katika kurudi kwake watu wanahisi pengine atakuwa amepick side baada ya kumshirikisha Harmonize. Kama atakuwa amechagua upande, nadhani itakuwa mbaya sana kwenye career yake ya muziki. Nadhani alikuwa anatakiwa kupata support ya mashabiki wa muziki wote wote, apate mashabiki wa WCB Wasafi, apate mashabiki wa Kings Music Records, apate mashabiki wa ambao wanamsupport Harmonize. Nadhani hii ingembeba zaidi kama kweli ameamua kuchagua upande, maana kidogo ASLAY pamoja na MBOSSO ni kama hawako sawa hivi. Nadhani hii haitakuwa nzuri kwenye biashara yake ya muziki na kurudi kwake. Right now yuko chini ya Sony, so tuna imani hakutakuwa na shida yoyote ya kimpunga, lakini na imani hii kama kweli itakuwa hivyo, kama kweli atakuwa amepick side, sidhani kama itakuwa ina faida kubwa katika kurudi kwake. By the way, kama nilivyokuambia hapo awali, Waswahili waliwahi kusema kwamba kimya kingi kina mshindo. Tusubirie tuone hiyo tarehe 29 ambayo itakuwa siku ya kesho. ASLAY atakujaje? Vipi atarudi katika ile piki ambayo alikuwepo kabla na pengine kumpoteza MBOSSO Khan, au itakuwaje kuwaje? Subirie tuone mambo yataendaje. Maoni yako wewe pia ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.